Ndugu zangu, Waafrika waliishi kwa furaha kabla ya mkoloni kuingia na kusambaratisha kila kitu karne ya 19 na karne ya 18. Walinyang'anywa mashamba, mifugo, mali, uongozi. Wanawake walibakwa kwa uchungu sana mbele ya jamaa zao na kubakia kuwa watumwa kwa ardhi yao, huku wabeberu wakiwatawala kimabavu. Wengi walifariki kupitia mikononi mwa wabeberu, wakipigwa risasi hadharani ili kutishia zaidi nafsi ya Mwafrika. Mizoga za miili ya binadamu zilisambaa kwenye ardhi za Afrika, huku miili zao zikiliwa na wanyamapori. Wengi walikufa kwa baridi kali, kuumwa na umbu, na walisukumwa jangwani pasipokuwa na chakula wala maji ili wafie huko. Na katika nchi ya Namibia zaidi ya watu 70,000 walikufia mikononi mwa beberu kule Kimbari. Walilazimika kufanya kazi za sulubu kwenye malipo ya mkia wa mbuzi. Kwa mateso kali, huku ukijaribu kususia unapigwa mijeledi kwenye vidonda vibichi vikitoa damu pamoja na usaha bila matibabu yoyote hadi umauti utakapokupata. Walifanya kazi ngumu ngumu kwenye mashamba ya beberu kama vile kulima, kuchuna kahawa, majani chai na kutumikia kifungo cha utumwa, huku chakula si haki yako tena.
But Colonel, if the enemy breaks through, we'll be in danger!
Unala kwenye punje moja moja mfano wa kuku au mbwa aliye bandani. Karibu tuitazame historia ya mkoloni na mtu mweusi yenye majanga ya kila aina. Jina langu ni Kevin Wekesa. Ukoloni ni mfumo wa taifa moja kufuga mipaka yake na kutawala maeneo ya mbali yanayokaliwa na watu wengine kwa nyanja za uchumi, utamaduni na jamii. Maeneo hayo yanaweza kuitwa makoloni ya kawaida au maeneo lindwa tu. Nchi zilizojenga ukoloni huo Afrika zilikuwa Uingereza, Ufaransa, Ureno, Ujerumani, Uhispania, Italia na Ubelgiji. Kwa kifupi, historia ya Afrika hapo kale, miaka ya zamani sana, bara la Afrika lilishuhudia matukio mengi ya harakati za mwanadamu kuliko mabara mengine ulimwenguni. Wataalamu wa athari wamegundua athari za tamaduni zinazorudi nyuma kufikia hadi miaka milioni 4 na athari za ustaarabu wa Wamisri wa kale kule Misri na Wafoinike kule Tunisia na sehemu nyingine za kaskazini katika karne ya 9 KK. Wengi tumesoma historia kuhusu biashara ya ukoloni iliyofanyika barani Afrika, ambapo hawa watu wenye ngozi nyeupe walivyotugeuza sisi watu weusi kama njia kuu ya kujichumia utajiri. Kuna maovu mengi mengi mno ambayo watu hawa wenye ngozi nyeupe waliwafanyia mababu zetu enzi hizo za utumwa: kuuawa bila sababu yoyote ya kimsingi, mateso lukuki na kila aina ya onevu na ukatili ambao ni ngumu sana kuamini kuwa binadamu mmoja anaweza kumtendea binadamu mwenzake namna hivyo. Zaidi ya miaka 400 iliyopita huko nyuma zamani sana, hapo wazungu walianza kugundua bara la Afrika katika karne ya 15. Wakati Wareno walipokuja kwenye fukwe za bara la Afrika ili kutafuta njia mbadala na nyepesi yenye amani ya kuwapeleka hadi India. Najua unajiuliza mbona wafike Afrika kwanza ndio waende India. Lengo lao lilikuwa kufika India na Asia Mashariki kiujumla. Hapo ulipochukua Atlas na hapo utanielewa zaidi. Jinsi gani ingekuwa mbali sana kupitia nchi kavu, huku ukizingatia usafiri uliokuwepo muda huo ni mgumu sana. Na pia njiani kulikuwa na maadui wengi wakiutawala kutoka falme zote na nchi zingine, na kuweza kupata nafasi ya kushikilia biashara ya dhahabu na pembe za ndovu. Na watumwa ambao wakiendelea wakati huo katika bara la Afrika katika miaka 1488 ya Bartolomeo Dias aliyezunguka rasi ya Tumaini Njema, huku mwaka 1498 Vasco da Gama alifika ufukwe wa Afrika Mashariki na kuendelea mpaka India. Na baada ya hapo Ureno walianzisha vituo vya biashara Afrika, ukifuatiwa na Waholanzi, Waingereza na wazungu wengineo wa biashara ya utumwa iliyosimamiwa na Waarabu na baadhi ya Waafrika wenyewe. Ikashika kani na kuwa na kasi na nguvu sana. Wakati huo huo Waturuki walishika sehemu za kaskazini ya Afrika, huku Waomani wakishikilia ufukwe wa Afrika Mashariki.
Kati ya miaka 1880 na mwaka 1912 wazungu waligawana bara la Afrika na nchi zote zikiwa chini ya utawala wa wazungu isipokuwa Liberia na Ethiopia. Hadi sasa Afrika, Liberia na Ethiopia sio adi ya wazungu tena. Liberia na Ethiopia haikupata wakoloni wala koloniwa na wazungu, huku Wafaransa wakachukua Afrika Magharibi na Kaskazini. Na kwa hivyo nchi za Afrika Magharibi, Dahomey kwa sasa iitwayo Benin, Guinea, Mali, Cote d'Ivoire, Mauritania, Niger, Senegal na Volta ya juu kwa sasa iitwayo Burkina Faso ndizo zilizochukuliwa chini ya utawala wa Faransa. Hali kadhalika Algeria, Tunisia na Morocco zilitawaliwa na wao. Aidha, Wafaransa walitawala Togoland, Somaliland, Madagascar, Komoro na Reunion. Waingereza nao wakatawala Afrika Mashariki na Kusini na kuwa sehemu ya Sudan, Somali, Uganda, Kenya, Tanzania huku ikiwa chini ya jina la Tanganyika, Zanzibar, Nyasaland, Rhodesia na Swaziland chini ya utawala wao. Na baada ya kushinda katika vita huku Afrika ya Kusini walitawala Transvaal, Orange Free State, Cape Colony na Natal. Huko Afrika ya Magharibi walitawala Gambia, Sierra Leone, the Gold Coast na Nigeria. Wajerumani nao wakachukua Togoland, Cameroon na baadhi ya nchi katika Afrika ya Magharibi na Afrika ya Mashariki, lakini baada ya vita vya kwanza vya dunia wakanyang'anywa, huku Waitalia wakachukua Libya, Eritrea na sehemu kubwa ya Somali. Waafrika maskini, walalahoi, wasiokuwa na mbele wala nyuma bila msaada wowote, basi wakanyakuliwa mashamba yao yote, mifugo, mali na kwenda mbali sana mpaka wake wao walichukuliwa na kunajisiwa mbele yao, wakitazama unyama unaofanyiwa wenza wao na wabeberu, huku wakitumia mbinu ya divide and rule, yaani kugawa na kutawala kimabavu, na kuwafanya watumwa ndani ya urithi na ardhi yao, na kuwalazimu kufanya kazi za sulubu zenye malipo ya mkia wa mbuzi, huku wakitumikia kichapo kwa yule anayesusia kufanya kazi. Wengi walikufia mikononi mwa wabeberu, magonjwa yaliyowapata kutokana na baridi kali, kuumwa na umbu, kuumwa na chawa kwa sababu ya kutooga, pamoja na funza, uchovu, maumivu ya mijeledi kwenye vidonda vibichi huku vikitoa damu pamoja na usaha bila matibabu yoyote wala huduma ya kwanza tufanyavyo mwenzetu akiumia au akipata jeraha. Huku chakula ni kama punje la kuku au donge moja la sima, ni kama dawa iliyomiminiwa kwenye kijiko, na kula kwa shida ni kama chakula si haki yako tena. Kulala kwa taabu sana na kufanya kazi mingi sana mashambani ya kulima, kuchuna kahawa, ngano, mtama, majani chai na kupeleka kwenye viwanda vya mabeberu na baadaye kusafirishwa na kupeleka kule Ulaya kwao. Wengi walishindwa kukamilisha mwendo wakafia njiani huku bila kuzikwa, na mwili wa Mwafrika ukaachwa msituni ili uliwe na wanyamapori haraka. Buriani kwa Waafrika wote waliokufa kipindi cha mtawala mkoloni, sifa zenu pamoja na kumbukumbu zenu zipo nasi hadi sasa, tuwakumbuka sana, na Mwenyezi Mungu awalaze roho zenu mahali pema peponi. Nyinyi ndiyo nguzo ya historia yetu. Na wakati huo wabeberu walifananishwa na mizimu iliyotoka kwao na kuja kuwatesa Waafrika bila roho ya utu, wakijinai bila huruma. Kwani Mwafrika kwa mfano wake wao walimfananisha ni kama sokwe tu. Ndiyo maana Mwafrika hakufanya kati hizo za mbeberu, alibebwa ni kama taka pipani na kutumiwa vibaya na beberu, huku wengi wakizikata pumzi mikononi mwa beberu bila hatiani. Isitoshe, wengi walipigwa risasi ukijaribu kuleta ubishi au kupinga sera za mkoloni katika nyadhifa yoyote au kutoa pendeleo fulani bila kuwaridhisha wabeberu. Yaani kipindi hicho Mwafrika hakuwa na chake, bali waliishi huku wameshika roho mikononi, kwa sababu maisha yako yanaweza kukatizwa wakati wowote. Ilikuwa ni wewe mwenyewe na Mwenyezi Mungu wako ndiye mnayejua hatima yako kwenye uso wa mabeberu asiyecheka na Mwafrika yeyote, mwenye roho ya chuma, moyo wa Kaini aliyemuua ndugu yake. Ni kama tanzi aliyebanwa nyikani, Huku akingojea msaada wowote ujitokeze ili unusuru uhai wake uliobakia kwa masaa fulani au hadi dakika au hata sekunde fulani isiyojulikana. Ndugu zangu wa Afrika waliishi kwa hofu sana bila kujua nitaimalizaje siku, na je, nikiimaliza kesho kutaendaje? Yaani kwa kifupi, unaishi kwa fursa ulio nayo sasa, kwa sababu fursa ijayo hujui kuna nini kitafanyika. Baada ya zaidi ya miaka 100 kwenye uso huu wa dunia, basi Berlin ilikiri mnamo mwaka 1021 kufanya mauaji ya kimbari nchini Namibia. Wakoloni wa Ujerumani waliua zaidi ya Waherero na wamama 70,000 kati ya mwaka 1994 mwaka 1998. Yanaelezwa kuwa ndiyo mauaji ya kwanza ya kimbari katika karne ya 20. Rais wa Namibia alisema hivi karibuni. Serikali ya Ujerumani bado haijalipa kikamilifu fidia kwa mauaji ya kimbari iliyofanya katika ardhi ya Namibia. Baada ya Ujerumani kukiri ukatili ulioufanya, ililipa Namibia kiasi cha pesa kama fidia. Ujerumani ilikubali kulipa zaidi ya dola bilioni 1, huku ikibadilishwa kwa pesa ya Kikenya kwa sasa inakuja kuwa bilioni 129 na milioni 500. Kwa kuzingatia wajibu wa kimaadili na historia, tutaomba radhi kwa Namibia na vizazi vya waathiriwa. Waziri wa mambo ya nje ya Ujerumani wa wakati huo Heiko Maas alisema mnamo mwaka 2021. Waziri huyo aliongeza huku akisema kuwa nchi yake katika kutambua mateso makubwa yaliyowapata waathiriwa itaunga mkono maendeleo ya taifa hilo la Afrika kupitia mpango unaotarajiwa kugharimia zaidi ya dola za Kimarekani dola bilioni 1.3. Kiasi hiki kitalipwa kwa muda wa miaka 30 na kuwekeza katika miundombinu kama vile matibabu na programu za mafunzo kwa manufaa ya jamii zilizoathiriwa kipindi hicho cha ukoloni. Kenya ikiwa moja ya nchi iliyokuwa ikipigania unyanyapaa wa mkoloni kurudi kwao na mataifa mengine tokea Afrika, basi Kenya ilicheza sehemu kubwa sana kumrudisha mkoloni alikotoka. Wengi walitekwa nyara, walikufa, damu isiyo na hatia ilimwagika sana kwenye ardhi ya Afrika kipindi hicho cha mtawala mkoloni. Kikundi kikubwa kiitwao Mau Mau, chanzo cha jina la kundi hili Mau Mau hakieleweki vyema. Kuna hali ya kutokubaliana juu ya chanzo na maana ya jina lenyewe. Baadhi wanadai kuwa ni jina la vilima fulani huko Kenya. Wengine wanaamini kuwa jina hilo lilitoka kwa walowezi wa Kiingereza lililokuwa na nia ya kudhalilisha kundi hilo. Wako pia wanaosema kuwa jina hilo ni kifupi cha mzungu aende Ulaya Mwafrika apate uhuru. Sehemu kubwa ya kundi la Mau Mau liliundwa na watu wa kabila la Wakikuyu, huku kukiwa na baadhi ya wanachama kutoka Embu na Meru. Wakikuyu wenyewe hawakuwa wakiliita kundi hilo Mau Mau, bali waliliita Mwigi, huku kwa Kiswahili likimaanisha vuguvugu, na lingine Mwigithania likiwa na maana anayeunganisha, na Muma wa Uiguano likimaanisha kiapo cha umoja, au KCA, yani Kenya Central Association, chama kilichotangulia kupigania haki za Wakikuyu tokea Kenya kilishika usukani sana nchini Kenya na kumng'oa mkoloni madarakani. Mau Mau lilikuwa kundi la wapiganaji wa Wakenya waliokuwa wakipigana utawala wa kikoloni wa Uingereza tokea mwaka 1946 ilipoanzishwa na viongozi hawa wa mashujaa waliokuwepo Jomo Kenyatta, Jaramogi Oginga Odinga, Paul Ngei, Ronald Ngala, Harry Thuku na wengineo hadi mwaka 1960, hadi Kenya ilipopata uhuru mnamo mwaka 1963. Harakati zao kwa Kiingereza tunaita Mau Mau Uprising au Mau Mau Rebellion ziliongozwa na Wakikuyu tokea nchini Kenya na zilijitokeza kutokana na kuridhiana kwa wingi wa watu kuhusu kupokonywa ardhi, ukandamizaji wa siasa na ukosefu wa usawa wa kijamii. Basi hapo vikatokea vita vya kishujaa na matendo ya uharibifu dhidi ya serikali ya kikoloni na wakoloni wenyewe. Waingereza walijibu kwa mbinu kali za kijeshi, zikiwa ni pamoja na kazi ya lazima, mateso ya watu wengi na mauaji. Urithi wa uasi huu bado ni kipengele muhimu katika historia ya Kenya, huku ikiashiria upinzani dhidi ya ukoloni na mapambano ya kudai haki. Walifanya kazi nzuri sana, kwanza juu ya kuonyesha vile watu wanavyoweza kufika mbali wakiwa kitu kimoja.
Kama haingekuwa kwa muungano hawangeweza kufanya chochote. Ingawa vuguvugu la Mau Mau halikuwa na mafanikio makubwa ya kijeshi, upinzani wao ulichangia sana katika kuharakisha upatikanaji wa uhuru wa Kenya mnamo mwaka 1963. The Kapenguria 6 si jina ngeni tena kwako. The Kapenguria 6 ilijumuisha Jomo Kenyatta akiwa kama kiongozi wao, Bildad Kaggia, Kungu Guruma, Fred Kubai, Paul Ngei na Achieng Oneko. Ilipofika mnamo mwaka 1952, hawa viongozi walishikwa na kupelekwa na kufungwa kule Kapenguria chini ya ukoloni hadi baba wa taifa Mzee Jomo Kenyatta alipigwa na yai lililooza. Wakati huo Wakenya walipigwa na butwaa baada ya viongozi wao kushikwa. Walifanya juhudi za kuwatembelea mara kwa mara kule gerezani Kapenguria hadi rais wa pili Mzee Moi. Ilisemekana pia alikuwa anafanya hizo safari za kila mara akiwatembelea hao viongozi kule gerezani na kuahidi kuwa mambo yatakuwa sawa. Pia sisi huku nje tunapambana kila kuchao kumng'oa mkoloni madarakani. Utawala wa Ujerumani uligoma katika eneo la Tanganyika kwa sasa iitwayo Tanzania. Tanzania bara baada ya Ujerumani kushindwa katika vita vikuu vya kwanza vya dunia vilivyodumu katika mwaka 1914 hadi mwaka 1918. Mnamo mwaka 1919 sehemu kubwa ya koloni za Kijerumani ikiwa na wakazi zaidi ya milioni 3.5 hivi ilikabidhiwa rasmi mikononi mwa Uingereza kama eneo lindwa chini ya mamlaka ya shirikisho la mataifa kulingana na kifungu nambari 22 cha mkataba wa Versailles. Waingereza walihitaji jina jipya kwa ajili ya koloni hilo la tangu Januari mwaka 1920, wakaamua kuliita Tanganyika Territory kwa kutumia jina la ziwa kubwa la upande wa mashariki ya eneo hilo, Ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika ikiwa imeshikana kwenye mipaka ya nchi ya DRC Congo, Burundi, Zambia na Tanzania, huku Tanzania na DRC ikimiliki sehemu kubwa ya Ziwa Tanganyika. Vita vya Majimaji Rebellion vilivyopiganwa Tanzania. Ulikuwa upiganaji mkali wa Mwafrika dhidi ya utawala wa kikoloni na Ujerumani katika maeneo ya kusini ya koloni la Afrika ya Mashariki ya Kijerumani. Vita hivyo vilishikisha baadhi ya makabila ya kusini mwa Tanzania leo dhidi ya sera ya Kijerumani iliyoundwa kwa nguvu ya kuwalazimisha watu wa Tanganyika kulima zao la pamba. Vita hivyo vilidumu kuanzia mwaka 1905 hadi mwaka 1907. Huku chanzo kikubwa cha vita hii ni kwamba wanajamii walichoka kunyanyaswa na wakoloni. Baadhi ya manyanyaso hayo, wakoloni walitaka wanajamii kulima mazao ya kibiashara na walikatazwa kulima mazao ya chakula. Kwa mantiki hiyo, wanajamii walilima mazao ya biashara na kuacha kulima mazao ya chakula kwa lengo la kuwanufaisha wakoloni, huku wao wakipata njaa kwa sababu ya kutolima mazao ya chakula kwa ajili ya kuwapatia chakula, na huku adhabu kali ikatolewa kwa wale watakaopinga. Kwa sababu hiyo, wananchi walilazimika kufanya kazi huku wakilipwa mshahara mdogo au kutolipwa kabisa. Watu ambao hawakulazimika kufanya kazi ni watoto na wazee. Kwa wale vijana wenye nguvu walifanyishwa kazi ngumu ngumu, lakini kwa upande wa wasichana na wamama wajawazito walifanya kazi za ndani. Moja ya changamoto walizozipata kwa upande wa vijana wa kiume ni kudhalilishwa na kupigwa mijeledi wakiwa uchi mbele ya wanawake wao, na pia walitozwa kodi kubwa kubwa ukilinganishwa na mshahara wanaopata ni mdogo sana. Hizo ndizo baadhi ya changamoto walizozipata. Hivyo basi waliamua kukataa manyanyaso na masumbuko dhidi ya wakoloni. Mhusika mkuu ni Mtemi wa wanajamii wa Kinjekitile Ngwale na Mtemi wa Ujerumani. Mtemi huyu wa kabila la Wagindo aliamini kwamba maji ndiyo silaha ya pekee ambayo ingetumika kuwashinda wakoloni. Hata akawaambia wananchi wake kwamba wakoloni wakirusha silaha waseme maji, kwa madai ya kuwa silaha itabadilika na kuwa maji. Wanajamii wake waliamini na kumsikiliza. Kwa hiyo basi vita ilipoanza, wakoloni walipoanza kuwashambulia wanajamii walisema maji, lakini tunaona jinsi walivyokuwa wakisema maji ndivyo walivyozidi kushambuliwa. Wanajamii wengi walipoteza maisha. Kwa hivyo nguvu ya kazi ilipungua kiwango kikubwa kabisa na kupinga manyanyaso haya ya utumwa. Afrika Kusini pia nao walishuhudia wakoloni. Historia ya Afrika Kusini inajulikana kwa makazi ya awali ya binadamu, ukoloni wa Ulaya na mapambano marefu ya mabadiliko ya kisiasa na kijamii. Eneo hili lilikuwa na wenyeji wa kwanza wa jamii ya San Khoikhoi, kisha vikundi vya wasemaji wa Kibantu vilihamia kusini takriban miaka 1500 iliyopita. Ushiriki wa wazungu ulianza mwaka 1652 wakati walowezi wa Kiholanzi walipoanzisha makazi katika rasi ya Tumaini Njema ambayo baadaye iliwekwa chini ya utawala wa Uingereza mnamo mwaka 1806. Karne ya 19 iliashiria migogoro kati ya walowezi wa Ulaya na jamii za wenyeji.
ikiwa ni pamoja na kuibuka kwa ufalme wa Zulu chini ya Shaka Zulu, ugunduzi wa almasi mnamo mwaka 1867 na wa dhahabu mnamo mwaka 1886 ulizidisha ushindani wa kikoloni na kusababisha vita vya Anglo-Boer kati ya mwaka 1880 hadi mwaka 1881 na mwaka wa 1899 hadi mwaka 1902 ambavyo vilimalizika kwa ushindi wa Uingereza na kuundwa kwa muungano wa Afrika Kusini mwaka 1910. Karne 20 ilitawaliwa na utawala wa wachache wa kizungu uliowekwa rasmi kupitia sera ya ubaguzi wa rangi ambayo ilianza kutekelezwa mwaka 1948. Mfumo huu uliendeleza ubaguzi wa rangi na tofauti za kiuchumi, hali iliyochochea upinzani kutoka kwa African National Congress kwa mabano ANC, na vuguvugu lingine la kupinga ubaguzi wa rangi likiongozwa na watu kama vile Nelson Mandela na Desmond Tutu. Kuongezeka kwa upinzani wa ndani, kuzorota kwa uchumi na vikwazo vya kimataifa kulilazimisha serikali kuanza mazungumzo ya mageuzi ya kidemokrasia. Ubaguzi wa rangi ilifanyika rasmi mwanzo wa miaka 1990 na Afrika Kusini ilifanya uchaguzi wake wa kwanza wa watu wa rangi zote mwaka 1994 ambapo Nelson Mandela alichaguliwa kuwa rais wa kwanza mweusi wa nchi hiyo. Tangu wakati huo, Afrika Kusini imekuwa jamhuri ya kidemokrasia, huku ikikabili changamoto za ukosefu wa usawa wa kiuchumi, maridhiano ya kijamii na mageuzi ya kisiasa. Nchi ya Ghana ilipata uhuru wake kutoka kwa mkoloni Mwingereza mnamo Machi 6 mwaka 1657 baada ya uvamizi uliodumu kwa zaidi ya miaka 60, na uhuru ukahakikishwa na kiongozi Kwame Nkrumah aliyekuwa akiamini kwamba uhuru wa Ghana uliunganishwa na uhuru wa Afrika, na alieleza katika hotuba yake siku ya uhuru huku akisema, uhuru wetu haukuwa namna yoyote isipokuwa umeunganishwa na ukombozi kamili wa bara la Afrika. Tarehe ya uhuru ya Ghana ilianza tena katika mkutano wa Umoja wa Pwani ya Dhahabu mnamo mwaka 1947 uliokuja katika mapambano ya uhuru, na mkutano huu uliongozwa na Kwame Nkrumah, iliyosababisha kukamatwa kwake mnamo mwaka 1948 na baada ya kuachiwa huru kizuizini. Kwame Nkrumah aliunda chama cha mkutano cha watu, yani CCP, kwa ajili ya kufikia uhuru wa Ghana. Nkrumah alikamatwa tena na chama chake kilishinda uchaguzi wakati alikuwa gerezani na akaachiliwa. Machi mwaka 1957 uhuru wa Ghana ulitangazwa na katiba iliidhinishwa na Kwame Nkrumah alichaguliwa kuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Ghana. Ghana kipindi hicho iliitwa Pwani ya Dhahabu wakati wa ukoloni na ilipewa jina la Ghana baada ya uhuru wake. Mahusiano kati ya Misri na Ghana yana sifa ya asili maalumu tangu zamani sana, wakati ambapo nchi hizo mbili zinaunganishwa kwa mahusiano ya kihistoria yenye kina kirefu yanayorejea enzi za kabla ya uhuru na wakati wa harakati za ukombozi zilijitokeza barani Afrika. Misri ilisaidia Ghana kwa njia ya kuunga mkono na nguvu ya kupata uhuru wake, na Ghana ilipokea kwa umakini mkubwa sana kutoka kwa upande wa Misri. Kulikuwepo urafiki mkubwa kati ya rais wa Misri Gamal Abdel Nasser na rais wa Ghana Kwame Nkrumah. Na kwa sababu Nkrumah alikuwa akihusishwa sana na Misri, Kwame Nkrumah alioa mwanamama tokea Misri na Rais Abdel Nasser alikuwepo kukamilisha ndoa hiyo. Misri ilikuwa mojawapo ya nchi za kwanza zilizoanzisha mahusiano mazuri ya kidemokrasia pamoja na Ghana, huku pia Misri ikitoa msaada katika nyanja za kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni na pia katika suala la usalama, afya, utalii, vyombo vya habari na mafunzo kwa vijana. Mgawanyo wa Afrika, kwa Kiingereza yani Scramble for Africa, ulikuwa uvamizi wa bara hilo uliofanywa baadhi ya nchi za Ulaya katika miaka 1881 hadi miaka 1914. Kwa muda huo wazungu kutoka 10% ya maeneo waliteka 90% na kuachia huru nchi ya Ethiopia na Liberia. Malengo yao walilenga sana hasa utajiri wa malighafi na utaifa. Mkutano wa Berlin wa mwaka 1884 hadi mwaka 1885 ulioitishwa na Chancellor Otto von Bismarck huko Berlin, mji mkuu wa Ujerumani, ili kupanga mgawanyo unaohesabiwa kama chanzo cha ukoloni huo. Matokeo yake yalikuwa Azimio la Berlin, General Act of the Berlin Conference, lililoweka msingi wa uungwaji wa Afrika kati ya madola ya Ulaya.
Chanzo cha mkutano huu ulikuwa fitina kati ya Ureno na shirika la kimataifa la Kongo la Mfalme Leopold wa pili wa Ubelgiji. Ureno ilikumbuka mkataba wake wa karne zilizopita na mfalme wa Kongo na kudai pwani yote pamoja na mdomo wa mto mkubwa wa Kongo ni wake. Ethiopia awali ilijulikana kama Uhabeshi, ni nchi ya Afrika ya Mashariki iliyoko kwenye pembe ya Afrika. Inapakana na Sudan na Sudani Kusini upande wa magharibi, Eritrea na Djibouti kaskazini, Somali mashariki na Kenya upande wa kusini. Ni nchi ambayo ina historia ya pekee Afrika na hata duniani kwa ujumla. Ethiopia ni moja ya nchi mbili za Afrika ambazo hazikutawaliwa na wakoloni wakati wanang'ang'ania Afrika. Nchi nyingine ni pamoja na Liberia. Kabla ya vita kuu ya pili ya dunia, Ethiopia ilivamiwa na Waitalia mnamo mwaka 1936, lakini ilipata uhuru wake tena baada ya miaka michache tu. Ethiopia haikuguzwa na ukoloni kwa sababu ilishinda vita muhimu dhidi ya wakoloni, hasa Italia, na kulinda uhuru wake kupitia ushindi wa jeshi la diplomasia thabiti. Vile vile taifa hilo halikuendeshwa kikamilifu na wakoloni na liliwezesha maendeleo ya kijamii na kiuchumi kutokana na juhudi za viongozi wa kimataifa kama Cesare Lenon na vuguvugu la ukoloni lenye nguvu imara. Kipindi cha ukoloni kwenye ardhi ya Afrika, maelfu ya vitu vya thamani na vya maana sana za kitamaduni vilitawaliwa na mataifa ya Magharibi na sasa vinapatikana katika makumbusho ya Ulaya na Marekani. Lakini sasa Ufaransa imezindua ripoti ambayo inatoa wito kwa turathi hizo za Afrika zilizo kwenye makumbusho nchini humo kurejeshwa Afrika. Hii imejiri huku wasimamizi wa makumbusho mengine makuu ya Ulaya wakisema wako tayari kuirejeshea Nigeria baadhi ya vitu vya thamani vilivyochukuliwa na kupelekwa Ulaya kipindi cha ukoloni. Bissau ni mji mkuu wa Guinea Bissau, ndio uliokuwa kitovu cha harakati za kupigania uhuru wa Guinea Bissau kutoka kwa mkoloni wa Ureno. Ilitokea mnamo mwaka 1963 na ikawa mwanzo wa vita vya uhuru wa Guinea Bissau. Vita hivi vilikuwa muhimu sana kwa nchi ya Guinea Bissau, iliyosababisha Guinea Bissau kupata uhuru wake. Mmoja wa viongozi wa harakati za uhuru aliyekuwa Amilcar Cabral, ambaye alianzisha chama cha PAIGC, chama cha uhuru na maendeleo ya Guinea Bissau na Cape Verde, alihamasisha watu wa Guinea Bissau kuungana na kupigania uhuru wao. Vikosi vya PAIGC viliudhibiti mji wa Binhe ulioko kusini mwa nchi ya Guinea Bissau. Hii ilikuwa hatua muhimu katika vita vya uhuru, kwani vikosi vya PAIGC vilionyesha ujasiri mkubwa wa umoja. Wakati huo ndipo umati mkubwa wa umoja wa watu waliopigania nao katika harakati za uhuru. Mnamo mwaka 1974, kundi la wanajeshi wa Ureno lilifanya mapinduzi katika nchi yao na serikali mpya ikawa msimamo na kumaliza ukoloni. Hii ilikuwa habari njema kwa watu wa Guinea Bissau, kwani sasa walikuwa na matumaini ya uhuru wao. Mnamo tarehe 10 Septemba mwaka 1974, Amilcar Cabral, kiongozi shupavu wa harakati za uhuru wa Guinea Bissau, alipoteza maisha yake katika mkono wa Tradere aliyekuwa mwaminifu kwa wakoloni. Kifo chake kilisababisha huzuni kubwa kwa hasira kwa watu wa Guinea Bissau, lakini aliacha kama ameweka msingi imara na uhuru wa nchi yake. Baada ya kifo cha Cabral, mwanaye aliyeitwa Luis Cabral basi hapo alichukua uongozi huo wa chama cha PAIGC na kuendeleza mapambano ya uhuru. Mnamo tarehe 24 Septemba mwaka 1974, Ureno ilitangaza rasmi uhuru wa Guinea Bissau na sasa nchi hiyo ilikuwa uhuru kutoka kwa ukoloni. Uhuru ulitambuliwa na nchi nyingi duniani na Guinea Bissau ilianzisha kujenga taifa lao upya. Walijenga shule, hospitali, barabara na miundombinu zingine muhimu kwa maendeleo ya nchi yao. Watu walianza kuwa na matumaini ya maisha bora na uhuru wa kweli. Leo hii Guinea Bissau inaendelea kuwa taifa huru na linalostawi, lakini bado kuna changamoto mingi za kishida kama vile umaskini, ukosefu wa ajira na rushwa. Je, unaamini kuwa harakati ya uhuru wa Guinea Bissau ulikuwa muhimu na inastahili kutunzwa? Je, unaamini kuwa harakati ya uhuru wa Guinea Bissau ulikuwa muhimu na unastahili kutukuzwa? Ama je, unaonaje jitihadi za Cabral na watu wa Guinea Bissau kuwa ni mfano wa kuigwa? Hii inapeleka mapambano ya muda mrefu kurejesha ukuu huo.
Fikra za umajuai wa Afrika ni pamoja na sababu nyingine zinazojenga na kusimamishwa katika msingi huo, tena katika upeo mkubwa zaidi kwa kuvuka mipaka zilizokuwa himaya za kale na tawala zake, ubara, maana zinazohusisha hata wasioishi kwao, dini na hata rangi. Kwa maoni yangu, waasisi wa siku ya ukombozi wa bara la Afrika, wengi wa waasisi wa siku ya ukombozi wa Afrika waliwatizama zaidi na kutokuamua dhidi ya wageni waliotutawala kutuuza utumwani, ila wengi wao walipigania uhuru wetu. Basi mosi moja kukawa hata katika himaya au tawala huru. Hivyo bado ukombozi wa watu hawakuona kuwa wao wakipigania uhuru wenyewe. Na pili, hawakuona kuwa kwao wakipigania uhuru wenyewe wanaweza kuwa kikwazo na ukombozi wa watu. Basi hali hiyo inawapeleka hoja ya ukombozi wa watu wa Afrika bado ni hitaji. Mifano hiyo miwili inajadilika. La kutosahau ni kuwa kwenye himaya au milki na tawala zetu za awali kabla ya ukoloni zilikuwa huru kwa maana ya tabaka tawala kuwa na uwezo wa kuchaguliwa uelekeo wa tawala husika na kutofautiana na tawala za sasa ambazo tabaka tawala zinachaguliwa uelekeo wa tawala husika. Kutokana na manyanyaso makali, dhulma, utumwa, ghasia na ghadhabu, kuteswa, huku ukiteswa chini ya taifa lako, kunyang'anywa ardhi na mali, kutenganishwa na wapenzi wa familia yako, kazi za utumwa na kunyang'anywa vitu vya dhamani unavyovimiliki, na wengine walinyang'anywa hadi uhai. Ilikuwa harakati za mzungu kipindi hicho cha ukoloni mbeberu. Licha hayo yote, mzungu aliporudi Ulaya, Mwafrika aliachiwa elimu, hospitali, shule, makanisa na misikiti, usafiri, miundo misingi na kumiliki uwanja wa ndege, kambi la jeshi, barabara, reli kama ile maarufu sana ya Kenya Uganda reli, mawasiliano, teknolojia na baadhi ya vitu vingi sana vya dhamani tunavyovimiliki hadi leo hii popote ulipo, na kuwa tumesahau mateso tuliyoyapitia kipindi hicho cha mkoloni alivyotutesa kwenye bara letu bila kusema lolote au chochote. Leo hii tunawategemea kwa manufaa fulani fulani ili kuendesha uchumi wetu. Tumesahau walivyotuponda bila huruma. Sijui kama nafsi ya Afrika itawasemea ama bado kwa damu isiyo na hatia walioimwaga Afrika, chozi la uchungu na makovu yasiyofutika mioyoni mwa wengi. Kipindi hicho wanatawala bara la Afrika kwa mabavu na manyanyaso makali. Ee Mungu, tupe moyo wa faraja. The Globe Documentary Kenya. Kevin Wekesa.